Kwa jina naitwa Saum Ramadhani Bakari, ni afisa miradi wa mtandao wa redio jamii Tanzania, yani TADIO. Na leo hii tupo katika mafunzo ya siku mbili, na mafunzo haya ni endelevu na tunafanya katika kanda tano, na leo tuko katika kanda ya Nyanda za Juu Kusini, na tumekutanisha redio 9 kwa kanda hii ambazo ziko chini ya mtandao wa redio jamii Tanzania. Na lengo la mafunzo haya kuhakikisha kwamba tunawahabarisha waandishi wa habari namna gani wanaweza wakatumia teknolojia katika kuhakikisha kwanza wanapaza sauti za habari zao ambazo zinatokea katika jamii, yani community radio stories, lakini pia vile vile content zao zikiwa ziko zimeshiba. Kwa hiyo hapo wanafundishwa namna ya kupublish stories zao, lakini pia maudhui ya zile story ambazo wanakuwa wamezipata kwa jamii, lakini pia vile vile wanajifunza ni namna gani wanaweza wakatumia mtandao kama njia mojawapo ya kuongeza uchumi wa redio hizi ambazo ziko huku maeneo ya vijijini. Kwa hiyo tuko na redio hizi na hususan tumewashirikisha wahariri, lakini pamoja na waandishi wa habari wengine katika redio hizi, na tuna imani mafunzo haya yatawajenga na yatawafikisha pale ambapo lengo la mafunzo yanataka kuwa. Teknolojia inakuwa na sisi kama TADIO pia ni miongoni mwa kazi zetu ambazo tunazisimamia katika kuhakikisha kwamba tunatumia nafasi tuliyokuwa nayo katika jamii kuhakikisha waandishi wetu wanapata mafunzo yote yanayohusiana na teknolojia. Na teknolojia hii kiuchumi inasaidia pia wao kuweza kujitangaza zaidi, lakini pia wale watu ambao tunasema ni wanataka kufanya kazi na hizi redio waweze kufanya nazo kazi kwa pamoja. Na kama hapa leo hii tuna training inahusisha wahariri, lakini pia na waandishi wa habari baadhi. Lakini baada ya hapa itakuja mafunzo ambayo yatahusisha watu wa masoko ambao watafundishwa ni namna gani wanaweza wakatumia hii radio portal katika kuhakikisha kwamba wanaweza kutafutia redio matangazo na vitu kama hivyo.
Amua Rushita ni mwezeshaji kwenye mafunzo haya ya kuziwezesha redio za kijamii kutumia mtandao au jukwaa la redio za kijamii Tanzania inayofahamika kama Radio TADIO. Na jukwaa hili limeanzishwa mahususi kabisa kwa ajili ya redio wanachama kwa ajili ya kurusha matangazo mtandaoni, na jambo la pili ni kuchapisha habari ambazo zipo kwenye maeneo yao. Malengo makubwa ni kujengea uwezo waandishi wa habari wenye kutoka kwenye vituo vya redio ambavyo ni wanachama. Lakini jambo la pili ni kuweza kuibua habari ambazo hazipewi kipaumbele na vyombo vya habari vikubwa vya kitaifa. Na kama mnaweza kuona, habari ambazo tumechapisha leo ni habari ambazo huwezi kuzikuta mahali popote, lakini ni habari ambazo zina mvuto wa aina yake. Moja ya habari ambazo umeona hapa tumezipata ni kuna eneo moja ambalo wanatumia mamba kama kitoweo, kitu ambacho kwa mikoa mingine ni jambo la ajabu, lakini habari kama hizo hazipewi kipaumbele. Natamani kuona waandishi wa habari wanakuwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, hasa katika misingi ya kidijitali, na tunafahamu kwamba dunia inaelekea kwenye upande wa dijitali, huku redio zikiwa zinasahaulika, na hata teknolojia za uchapishaji habari mtandaoni ukiziangalia hazitoi nafasi kubwa sana kwa redio. Tunatamani redio zihamie kwenye upande wa TV, wakati huo jukumu la redio si masuala ya TV. Kwa hiyo tumekuja na jukwaa hili ambalo litakuwa ni tiba na itakuwa inasaidia waandishi wa habari wa redio kuchapisha sauti zao, makala zao na vipindi mbalimbali kutoka kwenye vituo vyao vya redio na kuviweka hewani. Vitaweza kuwafikia wadau wao walioko maeneo ya Tanzania, maeneo yote, Dar es Salaam, Dodoma, hata nje ya nchi wanaweza kupata kipindi. Lakini pia tunatambua kwamba vituo vya redio hivi vinafanya elimu kuhusiana na magonjwa ya milipuko, masuala ya afya, masuala ya elimu, na kuna watu ambao tunatamani tungewafikia lakini hawako kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo kupitia Radio TADIO unaweza kuwafikia wahusika kwa kuweka mtandaoni, lakini pia kwa kuweza kuwatumia linki. Ni kitu ambacho kitakuwa kina afya na kitakuwa na tija kwenye redio zetu.
Naitwa Lusy Dashud, natokea Mpanda Radio FM. Mafunzo ya TADIO tumeyapokea vizuri kwa sababu kwanza yametuongezea uelewa, lakini pia namna ya kuitumia poto kujitangaza sisi wenyewe kama watangazaji, lakini pia kutangaza vituo vyetu, lakini pia ni sehemu ya sisi kuweza kupata masoko. Tunajua redio nyingi zinajiendesha kupitia matangazo, kwa hiyo kupitia poto pia kuna namna ambayo tumeongezewa kitu, lakini kwenye swala pia la hatimiliki nimeondoka na kitu kikubwa ambacho nataraji hata wenzangu kituo ninakorudi kule kuna mengi ambayo wataenda kujifunza.
Mwamakula ni mmojawapo wa mwandishi wa habari ambao amehudhuria mafunzo haya. Mimi nashukuru kwa ujumla TADIO kwa kutuwezesha sisi kama waandishi wa habari kwa ajili ya kupata Haya mafunzo. Na niseme tu kwa kifupi kwamba haya mafunzo tumeyapata, lakini tunaenda kuyafanyia kazi kwa kile ambacho tumejifunza hapa. Kwa watarajie mambo makubwa kuanzia hivi sasa.